Anauliza muulizaji kwa kusema kwamba yeye ni mwanamke ambaye ameolewa, mumewe ana tatizo la uzazi, kwa maana hapati uzazi. Je, ni haki kwa mwanamke kudai talaka? Aljawab: alauladu rizqun min Allah yaktubuhu liman yashau wa yanzi'u anhu amman yasha wa yanzi'u amman yasha. Jawabu ni kwamba watoto ni riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala, humwandikia amtakaye kupata na humwondoshea amtakaye akakosa. Yote ni katika qadari Allah subhanahu wa ta'ala. Yahbu liman yashau inatha, anampa amtakaye na kumzawadia kupata watoto wa kike watupu. Wa yahbu liman yashau dhukura, na anampa amtakaye wa kiume watupu. Au yuzawijuhum dhukurana wa inatha, au humchanganyishia wanaume yani wa kiume na wa kike. Wayajalu man yashau aqima, na humjalia amtakaye kuwa ni tasa ambaye hazai. Idhan laysa lilmar'ati an tatluba min zawjiha alfiraqa likawnihi la yumkinu alinjabu ma'aha. Kwa hivyo jawabu ni kwamba mke hana haki ya kuomba talaka kwa sababu tu mume hana uwezo wa kuzaa. Fa idha kana ar-rajulu yushbi'u raghbataha al-jinsiyata falaysa laha an tufariqahu likawnihi lam yurzaq biwaladin minhu. Ikiwa mume huyo anaweza kumtosheleza mkewe katika matamanio ya kijinsia, matamanio ya jimai, basi mke hana haki ya kudai talaka, midhali ni kwamba uzazi tu haupatikani. Na vile vile kama ingelikuwa mke hazai, mume hakuna haja ya kumwacha mke, bali ana haki tu ya kuongeza mke mwingine, lakini si kwamba amwache mke kwa sababu ya kuwa hazai. Hiyo ni katika kukanusha neema za Mola na kutoridhia na qadari na mtihani ambao ameandika Allah. Kwa hivyo haipaswi kufanya hivyo, ila pakiwa pana dharura nyingine ambayo inapelekea kukosekana aina nyingine za haki. Hilo ndiyo ambalo nalifahamu katika masala haya, na endapo kutakuwa kuna udhuru wowote mwingine, basi arudi katika mahkamati alqadha, katika mahakama za qadhi, au kwa alim mwingine katika mufti wanaotegemewa zaidi katika nchi, ili kuweza kutazamwa sababu zaidi na zile athari ambazo zilizopo, endapo itakuwa hali ndiyo kama hiyo iliyotajwa katika suala hili. Wallahu ta'ala alam.